Mnaona maside mirror zingine zinashikiliwa na machupa, sijui ni za hii ni ya Predator ama sijui ni ya nini. Kuna time fulani tumetoka tao pia na gari ya the same sacco ilitubeba matatu. Imagine venye tumeshuka hivi ndio tukagundua hii gari haina headlights. Ndio hii hapa hivi, hata niliipiga video, haina headlights.
Ama anabebewa akili, akisema atakupigia, anaenda anaadvaisiwa tofauti na ikafailiwa. Sasa hiyo ndio inaweza mfunga in case ya bad.
Kama wewe unakuanga Nairobi na unatumia public transport, hizi matatu, hizi manganya, be very cautious about your safety kwa sababu kumekuwa na trend ya sahii au maaskari au mapolisi au inspection officers hawaangalii hizi matatu conditions zao anymore. Mimi personally, na nikisema mambo na public vehicles, by the way, almost all of us tunatumia kwa sababu we have only 5 million registered vehicles in Kenya, na inamaanisha kama tuko around 58 million sahii, hiyo inakuja 53 million hawana magari, wanatumia public transport kusafiri from point A to point B. So probably hii message ni yako na inafaa unakuwa rada sana. Mimi personally nimekuwa na experiences zenye zinafanya niseme hivyo juu lately nimekuwa nikisafiri na gari za a certain sacco na unapata zile sacco hata hawachungi magari zao, they don't take their vehicles to inspection, na probably hizi hata hazifanyiki kwa sababu tuko na maofisa wenye wako corrupt, wanachukua hizo pesa kwa mabarabara, so hawafuatilii kuona hao madriver wameangalia hizo ma repairing of the vehicles, mambo na maintenance and all that shit. Una get? Mimi kama kuna gari yenye nimeenda naye juzi, imekuwa na shida ya kuzimika zimika kwa barabara, imezimika, tumehave kusukuma nganya kama wanaume kama 16, na imezimikia mahali mbaya sana juu imezimikia karibu na mahali kiroundabout hivi, so ilifunga magari mingi sana. Before tutoke pale tulikuwa tumecause so much disruption. Kwani kuna shida ya idling ama ni nini?
Hiyo shida ndio tumetengeneza last week. Hiyo ya
Kuna gari ingine pia niliai pitia ya the same sacco tu, tumetaka kuboard tu hivi, mtu wa kwanza ameingia hivi akakanyaga sijui ni chuma ama nini, tukaona sparks za betri zinarukaruka manze, zinataka kuchoma watu. Like electrocution is very real. Hata hizo bea zinaweza piga shock mtoi, zinaweza piga shock anybody tu, inafaa unakuwa rada. Time ingine pia tukienda Mombasa Road, gari imetoka nduki manze, kidogo kidogo unasikia ni kio ya nyuma imeanguka, kumbe sijui haijashikiliwa na anything. Unashangaa sasa, na kama ingeangukia ndani, tuseme for example kama ule jamaa angepiga brakes zianguke na ndani ianze kukata clients wenye wako kwa hiyo matatu ndani. Hapo naelewa kitu nawaambia juu your safety here is of so much importance. Ingine ni mambo na side mirrors. Kuna magari zingine hata hazina side mirror. Kuna magari zingine yani unashangaa mtu driver uko na lori inabeba watu 50, 55 ama hata sijui zingine ni 33. Eh? Na una side mirror ya kuona like kama una reverse ama kama kuna gari karibu ina kuovertake, vitu kama hizo. Safety hakuna. Eh? Mnaona ma side mirror zingine zinashikiliwa na machupa, sijui ni za hii ni ya Predator ama sijui ni ya nini. Guys, yani tumefika point yenye safety like inakuja second, si first. Kuna time fulani tumetoka tao pia na gari ya the same sacco ilitubeba matatu. Imagine venye tumeshuka hivi ndio tukagundua hii gari haina headlights. Ndio hii hapa hivi, hata niliipiga video, haina headlights. Una imagine mnasafiri around saa 2 ya usiku, driver sijui anategemea kuona kuangalia mbele na headlights za magari zingine na amebeba watu 50 kwa gari. Tuko serious kweli na kitu tunafanya, eh? Kukaenda hivi maybe magari zipotee mahali kama Cabanas pale, hakunanga magari pale kwa hiyo interchange ya Eastern Bypass. Hmm? Umeingia kwa hiyo kidark lane, si utaangusha watu ama unataka tukumulikie na masimu? Guys, tukue serious. Safety inafaa kuja kwanza. Hizi matatu manzee, mi kama unaweza tu avoid zingine, if you have to avoid a sacco, if you have to avoid a vehicle because haijafuata safety standards, wachana nayo. Mtu asikwambie anything, wachana naye juu ni wewe ndio unaweza umia. Sita mention ni sacco gani iko na hizi tabia za kuignore kabisa safety standards na all that shit. Nyi wenyewe hata mnajua hizi sacco ni kina nani. So mi naweza waambia tu like before upande gari, angalia ile gari kama iko na safety standards. Ukiona matatu ni unroadworthy, wachana tu nayo, acha kuipanda.
Unaweza jiletea ma accident zingine zenye utashangaa utajitibu aje. You could use all your savings in mambo na kujitibu. Kuna matatu zingine zimecause hizi accidents na maybe they are not recorded. Kuna zingine mnazijua na kuna zingine hata probably zimeua watu. So accidents happen, just make sure you are not involved in them. Make sure tu mazee juu these are disasters in waiting. Isipokuja kuchungwa vizuri, hizi matatu zitaua watu vibaya. Unaona hizi nini hazina taa bana.
Ila tomoka hivyo.
Hii haina taa, lazima niwaweke kwa mtandao.
Haina taa.
Haina taa za mbele na tumetoka nayo tao.
Haina taa.
Bana.